Sema hivi, Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Walipokuwa wamekaribia Yerusalemu, wakafika Bethfage katika mlima wa Mizeituni. Katika mlima wa Mizeituni ndipo Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, ingieni katika kijiji kilichoko mbele yenu, nanyi mtamkuta punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni na mniletee. Kama mtu yoyote akiwasemesha lolote, mwambieni Bwana ana haja naye. Bwana ana haja nao wote wawili, naye atawaruhusu mwalete mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani Kiswahili changu kinaeleweka, si ndio? Amen. Punda na mwanapunda wamefungwa. Yesu alikuwa anatokea mji mmoja unaitwa Yeriko, ambako alikuwa ameponya vipofu wawili. Sasa akawa anaelekea Yerusalemu. Alipofika sehemu inaitwa Bethfage, kulikuwa na mlima Mizeituni. Akawa amewatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, ingieni katika kijiji kilichoko mbele yenu, mwende mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa. Wamefungwa. Punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Yesu akawaagiza akasema, mkifika wafungueni na mniletee. Kama mtu yeyote akiwauliza lolote, mwambieni Bwana ana haja nao, naye atawaruhusu muwalete mara moja. Haleluya, tunaelewana? Punda amefungwa pamoja na mwanapunda, wamefungwa wote wawili. Sasa punda huwa afungwi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Punda huwa afungwi hivi hivi. Punda akifungwa, maana yake kuna kazi anakwenda kupewa. Hawezi kufungwa punda hivi hivi, lazima kuna kazi anakwenda kupewa. Hii ina maana kwamba shetani hawezi kukufunga hivi hivi. Akikufunga ni lazima atakupa kazi ya kufanya. Shetani akikufunga lazima atakupa kazi ya kufanya. Unaweza ukajiangalia maisha yako kwamba hayaendi mbele. Unaweza kujiangalia kwamba yani kila unachofanya hakiendi mbele. Jua kwamba umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hivyo jua kwamba umefungwa. Punda amefungwa na mwana punda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema mimi jamani sijui nimefanyaje, mbona wanaume wote wananipita. Umefungwa kama punda na mwana punda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uwe kwenda shule, ndio maana kazi upati. Umefungwa kama punda. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi kukufunga hivi hivi. Akikufunga lazima akupe kazi. Umefungwa ndio maana wewe mwizi. Umefungwa ndio maana wewe kibaka. Umefungwa ndio maana wewe jambazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi kukufunga hivi, lazima akupe kazi. Umefungwa ndio maana hutaki kumpokea Yesu. Umefungwa ndio maana unamkataa Mungu. Umefungwa ndio maana uamini Mungu yupo. Umefungwa mtu wa Masasi, umefungwa. Umefungwa ndio maana tukikwambia Yesu anaokoa, wewe ni mbishi. Bwana Yesu asifiwe. Umefungwa ndio maana wewe ni tapeli. Umefungwa ndio maana wewe ni mlevi. Umefungwa ndio maana wewe mvuta bangi. Umefungwa ndio maana wewe ni mvuta sigara. Umefungwa kama punda na mwana punda. Bwana Yesu asifiwe. Umefungwa ndio maana wewe mchawi. Umefungwa ndio maana wewe mganga kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Umefungwa mama, umefungwa, umefungwa. Yesu anasema nendeni kwenye kile kijiji mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa wote wawili. Ngoja nikwambie sasa, shetani hawezi kukufunga peke yako. Lazima akikufunga anakufunga wewe na nyumba yako yote. Iangalie nyumba yako, hakuna aliyesoma, hakuna mwenye gari, hakuna mwenye baskeli, hakuna mwenye kazi. Umefungwa mama, umefungwa baba, kaka, umefungwa kwa sababu shetani akikufunga hawezi kukufunga peke yako. Yesu anasema kwamba Nenda mkaniletee. Bwana anakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, shetani hawezi kufunga peke yako. Atakufunga wewe na familia yako, atakufunga wewe na dini yako, atakufunga wewe na mkeo, atakufunga wewe na mchumba wako. Ndio maana hamuoani, mnaendelea na uzinzi kwa sababu mmefungwa. Nasema umefungwa, umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Umefungwa, unaletewa habari za Yesu Kristo, mwaka nenda miaka rudi, unakataa. Ni kwa sababu umefungwa. Kama punda na mwanapunda, wote wawili mmefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye mti tu, umeng'ang'ania kwenye mti. Unaambiwa Yesu ni mwana wa Mungu, wewe uko kwenye mti. Yesu anaokoa, wewe umeng'ang'ania kwenye mti. Yesu anaponya, wewe umeng'ang'ania tu kwa sababu umefungwa. Mama, umefungwa. Leo ninakuletea habari njema. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Amenituma kutoka Uingereza, akasema nenda katika mji wa Masasi, utamkuta punda na mwanapunda wamefungwa. Ukiwafungue uwalete, uwaambie Bwana ana haja nawe. Bwana ana haja nawe mama, Bwana ana haja nawe mtu wa Masasi, Bwana ana haja nawe. Niko mahali hapa kukufungua, kukuweka huru. Bwana ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye mti umeng'ang'ania, niko mahali hapa kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuhitaji mtu wa Masasi. Yesu anakuhitaji. Yesu anakutaka. Anasema nije nikufungue. Anataka mimi nije nikufungue. Leo nakuletea habari za Yesu Kristo. Yesu anakuhitaji. Yesu ana haja na wewe. Niko mahali kukufungua kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwamini Yesu Kristo, umpokee Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo, utaokolewa. Haleluya, vifungo vyako vitaisha. Hata mimi nilikuwa nimefungwa kabla sijaokoka, nisijawahi kupata kazi Tanzania. Nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, lakini nilikuwa sijapata kazi Tanzania. Ngoja nikupe ushuhuda wangu kidogo. Nilikuwa nimefungwa kama wewe. Wazazi wangu walikuwa, yaani ukoo wetu watu walikuwa wanakufa wawili wawili, yaani wakifa mmoja asubuhi mwingine jioni, tena lazima wawe ndugu. Yaani ilikuwa ndio hivyo. Baba yangu na mama yangu walikufa kwa siku moja, waligongwa na gari wote wawili wakafa hapo hapo pap. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipomwamini Yesu, hey, habari zikabadilika. Nilipomwamini Yesu habari zikabadilika. Nikajua jinsi ya kumkemea shetani, nikajua jinsi ya kumpinga shetani, nikajua jinsi ya kujiwekea mikono kichwani na kujiombea na kusema ugonjwa toka kwa jina la Yesu. Hizo ni faida za mwana wa Mungu, hizo ni faida unapomwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Yesu Kristo, yeye atakuokoa, utatoka katika hivyo vifungo, la sivyo utaendelea kufungwa pale mpaka siku Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unamkataa Yesu Kristo, jua kwamba umefungwa. Yesu Kristo alisema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa ulimwengu ni mimi na wewe, ulimwengu sio wanyama. Mungu anamtoa mwanaye wa pekee, anasema mwanangu, nenda kufa, nenda, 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 ili hao watu waokolewe, nenda kufa. Tunakumbuka Yesu akiwa msalabani akalia, akasema, baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Kwa sababu ya mapigo na mateso aliyopata. Lakini Moja. Ndio maana unasali hakujibu, ndio maana unaomba hakuna, kwa kuwa Mungu hasikii wenye dhambi. Haleluya! Mwamini Yesu siku ya leo, mwamini Yesu siku ya leo, utaokoka wewe na nyumba yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema utakuta punda na mwanapunda wako wamefungwa, lakini Yesu alihitaji punda mmoja tu, asingeweza kupanda punda wawili. Inawezekana akapanda punda wawili? Haiwezekani. Alihitaji punda mmoja tu ili aweze kupanda kutoka kule aliko Yeriko aende Yerusalemu. Na tukisoma Biblia vizuri, alikuwa akienda Yerusalemu. Alipoingia hekaluni, watu wakamleta mwanamke yule mzinzi, wakasema huyu mama ni mzinzi. Kwa hiyo aliona kwamba muda unakwenda, yule mama watampiga mawe, lazima nipande punda. Nenda kalete punda, kachekue punda kutoka kwa yule, ili nimwokoe mtu mmoja. Siku ya leo Yesu amekuja kutafuta kilichopotea. Siku ya leo Yesu amekuja kukutafuta mtu wa Masasi. Yuko mahali hapa kukuokoa, yuko mahali hapa kukukomboa, yuko mahali hapa kukuweka huru, yuko mahali hapa kukuponya kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema nendeni mkawafungue wote mniletee. Yesu anahitaji punda mmoja tu, alihitaji punda mmoja tu, asingeweza kupanda punda wawili wawili. Leo niko mahali hapa kufungua katika jina la Yesu. Usiogope, Mungu hana upendeleo. Mungu si mwanadamu akasema uongo, tena yeye hana upendeleo. Biblia inatuambia kwamba Mungu hana kigeugeu. Kama aliniokoa mimi, hata wewe atakuokoa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anasema kuna watu aliowachagua tangu mwanzo kuumbwa kwa ulimwengu, alituchagua tuweze kufanana na mfano wa mwanae Yesu Kristo. Mungu amekuchagua mtu wa Masasi, ndio maana umekanyaga uwanja huu. Mtu wa Masasi, upende usipende, kama sio leo, kesho lazima utamfuata Yesu, kwa maana alishakuchagua tangu tumboni kwa mama yako. Haleluya! Hebu tumshangilie, tumshangilie Bwana, mshangilie Yesu. Masasi mmezubaa, mshangilieni Mungu. Yeye aliyowapa pumzi, mshangilieni, mshangilie, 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 mshangilie. Wana wa Mungu, mshangilieni Mungu. Roho ya Bwana ijuu yangu sasa, Roho ya Bwana ijuu yangu. Bwana amenitia mafuta, Mungu amenitia mafuta, sina ujanja, ili nihubiri Injili, ili niwahubirie maskini habari njema ya ufalme. Mungu amenituma ili kwa waganga waliovunjika moyo. Wapo waliovunjika moyo mahali hapa, simama chap chap, ndo mbele, maana Bwana amenituma. Sina ujanja ndugu zangu, siwezi kukataa. Sasa Mungu yuko mahali hapa kukufungua. Bwana Yesu yuko mahali ya kufungua. Unataka kufunguliwa, njoo mbele chap chap chap. Bwana Yesu asifiwe. Siku hii ya leo, karibu kwa Yesu Kristo. Siku ya leo umpokee Yesu Kristo. Siku ya leo umpokee Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii, leo hii, sio kesho. Ya kesho anayejua Mungu. Hatukujua kwamba tutakutana, lakini Mungu aliyetuumba ametufanya tukutane. Naomba msimame wana wa Mungu. Watu wote kule nyuma simameni. Simameni. Wale wanaosema mimi nimechoka kufungwa, wale tu wanisogelee mbele. Ukisema hutaki, najua kwamba umefungwa. Ukisema hutaki, najua kabisa wewe bado umefungwa, na hii nafasi utaipata tena. Hawezi kukufunga hivi hivi. Tabia zingine unazofanya ni kwa sababu umefungwa. Kwa wale ambao hawataki, jua kabisa kwamba bado umefungwa. Hata kunisikia huwezi kunisikia. Lakini ukimwamini Yesu siku ya leo, ukimwamini Yesu Kristo siku ya leo, Yesu Kristo ni mwaminifu. Yesu Kristo ni mwaminifu katika neno lake, maana yeye ni Mungu. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu si mtu hata aseme uongo. Neno la Mungu linatuambia Mungu hana kigeugeu. Neno la Mungu linatuambia Mungu hashindwi na jambo lolote lile. Anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote la kunishinda? Hakuna.
Sasa wale wanaotaka kunyosha mikono yao juu, wale wanaotaka kufunguliwa wanyoshe mikono yao juu. Nyosha mikono yako juu, funga macho yako. Nataka nione mikono niwajue wale ninaowaombea. Unanyosha mikono, unafunga macho. Ukiniangalia mimi utakuwa usikii. Funga macho yako, liangalie ile tatizo lako lililokufunga kwa miaka mingi. Wewe funga tu, mimi sifanyi chochote. Sasa nataka useme, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kama jinsi nilivyo. Nimeteseka vya kutosha, nimefungwa kwa miaka mingi, nimechoka. Siku hii ya leo nimelisikia neno lako, ninakiri dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua, kwa kutokujua, kwa hiari, kwa kulazimishwa. Naomba unirehemu, nisamehe Yesu, nimekukataa mara nyingi. Siku hii ya leo naomba unipokee kama nilivyo, unitakase na ile kweli. Neno lako ni kweli. Siku hii ya leo unisafishe, unioshe kabisa, nikawe safi. Siku hii ya leo uniponye kwa jina la Yesu, uniondolee kila shida, kila mateso, kila adha, kila magonjwa, kila shida inayonitesa mimi na nyumba yangu yote. Yesu Kristo, ninakiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na nakiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na naamini kwa moyo wangu wote kwamba Mungu alikufufua kutoka katika wafu. Yesu niokoe. Paza sauti yako asikie. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Yesu niokoe. Niko hapa. Niokoe Yesu. Nimechoka na mateso. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu katika neno lako. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Siku utakapokuja unikumbuke katika ufalme wako kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi. Sasa nataka uweke mikono yako kifuani ili niweze kukuombea. Weka mikono yako miwili yote ili iwe rahisi. Haina haja ya kuinua, utachoka bure. Watoto naomba mtulie. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana. Naomba utulie. Funga macho, usiseme lolote. Baba, katika jina la Yesu, katika hasira yako kumbuka rehema. Watu hao wamekuja mbele zako kama jinsi walivyo. Neno lako linasema tukisema kwamba tuna dhambi, tunajidanganya sisi wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na ni mwenye haki katika kusamehe. Tena umesema tukiomba msamaha wa dhambi, unatusamehe dhambi zetu zote na wala huzikumbuki. Asante kwa kutusamehe dhambi. Asante kwa kusamehe dhambi watu wako hawa. Wakati huu Mungu wa majeshi, ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo, upate kuandika majina yao katika kitabu cha uzima kule mbinguni, na siku utakayokuja upate kuwakumbuka kule mbinguni kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba, ninakusifu. Asante kwa sababu ulikuja kutafuta kile kilichopotea, na siku hii ya leo umewapata watu wako. Walinde Yesu kwa damu yako katika jina la Yesu. Amen. Sasa tunakwenda kumnyang'anya shetani kile alichokichukua, kile alichokuwekea tunaking'oa. Uko tayari? Uko tayari? Sasa funga macho, angalia ile shida inayokutesa siku zote. Kama ni miguu, fikiria miguu yako wakati umefunga macho.
Kama ni kifua, fikiria kifua chako wakati tumefunga macho. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakuja kumng'oa shetani, sio kwa nguvu zangu. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na saa hii iliyokubalika machoni pako Mungu. Watu hao wamehama kutoka katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa Yesu Kristo. Wamemkana shetani, lakini wana mateso. Neno lako linatuambia kwamba mtu mmoja alikwenda kwa Yesu akasema, Mwalimu mwema, nitafanya nini ili niweze kuingia mbinguni? Nitafanya nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Yesu akasema, kwa nini unaniita mwema? Aliye mmoja ni mwema. Mwema ni mmoja tu, naye ni Baba wa mbinguni. Hakika Mungu tunasema wewe ni mwema. Hakika wewe ni mwema Mungu. Lakini shetani ameharibu maisha haya, amewaibia maisha yao, amewaibia afya zao, amewaibia nyumba zao, amewaibia ndoa zao, amewaibia fedha zao, amewaibia kazi zao, amewaibia biashara zao, amewaibia hata mahali pa kulala wana. Mungu wa majeshi ulisema wale wanyama gani wana mbwa mwitu wana mapango ya kulala na ndege wana viota vya kulala, lakini mwanadamu tu ndiye hana mahali pa kulala. Hawa sio wana wa damu Yesu. Wewe umewapa mahali pa kulala, lakini shetani amewaibia. Wengine hawana kodi za nyumba, wengine hawana pesa za chakula, ni kwa sababu ya yule mwizi shetani. Na sasa shetani lisikie neno la Bwana, imeandikwa ni kwa kusudi hili mwana wa Adamu alifunuliwa kuzivunja kazi za shetani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninachukua mamlaka niliyopewa kutoka mbinguni kuzivunja kazi za shetani, kwa maana imeandikwa, tazama ninakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na hakuna kitakacho kuzuru. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, majoka yote, naongea na majoka, ninaongea na majini, ninaongea na mapepo ya kila aina, mapepo ya uchawi, mapepo toka kwa waganga wa kienyeji, mapepo ya magonjwa, mapepo ya ufukara, mapepo ya umaskini, mapepo ya magonjwa ya kila aina. Kwa jina la Yesu Kristo ninaanza kukukemea shetani. Chukua kila kinachokuhusu, toka kwa jina la Yesu. Chukua magonjwa yako, magonjwa ya miguu, uvimbe wa kila aina, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kazi zako kwa jina la Yesu. Mapepo ya uchaa, vichaa wote, mapepo yote yanayosababisha uvichaa, kwa jina la Yesu, muda wako umekwisha. Majoka yote yaliyoko katika miguu, yaliyoko katika tumbo, yaliyoko kwenye vitovu, yaliyoko kwenye Ipone, uvimbe sehemu za siri kwa jina la Yesu. Nyauka, nyauka wewe pepo unajifanya malkia, una malkia yoyote, ninakuvua crown yako, ninavua taji lako, ninavua taji lako pepo, ninakufunga kwa jina la Yesu, ni kwa minyororo ya moto ninakuteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yote yaliyoingia kwa kutumwa na watu kuja hapa kwa jina la Yesu, mapepo yote yaliyoingia watu kwa kuwaingia kwa watu kwa kutumia nguvu za giza, hapa utakuja, ninakutoa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, shetani, jina la Yesu. Yesu alisema alipofufuka msalabani, akasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, nimepewa. Haijalishi unaitwa nani, hatuhitaji kujua jina lako. Kusanya kile ulichoweka katika miili ya watu hawa. Hawa watu Yesu aliwanunua, Yesu aliwanunua kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Yesu aliwanunua, Yesu alitununua. Huruhusiwi kuingia kwa mtu mwingine yoyote. Yesu alitununua kwa damu yake mwenyewe. Yesu alitununua kwa damu yake mwenyewe, pamoja na mama yule, pamoja na baba yule. Yesu alitununua, Yesu alitununua kwa damu yake mwenyewe, na si damu ya mnyama. Damu zote za wanyama ulizopewa ninazinyonya na kuzitupa kule. Ninaruhusu damu ya Yesu ikaingia sasa, ikawatakase watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, una mamlaka, ninazivunja nguvu zako, kazi zako zote. Umekimbilia nyumbani, ninamtuma Roho Mtakatifu kwenda nyumbani kwa hao watu. Hutakaa kule, kwa maana malaika wako kule. Ninawatuma malaika sasa waende majumbani mwa watu hawa ili kuweza kuwafungua familia zao, watoto wao, waume zao, ndugu zao, magonjwa yote, magonjwa yote, haijalishi unaitwa nani, sitaki kulijua jina lako. Kama wewe ni kansa, kama wewe ni HIV, kama wewe ni nani, ninakuitia kwa jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo, yeye ambaye ni mjumbe wa agano jipya, yeye ambaye ni mjumbe wa agano jipya. Navunja maagano yenu yote, maagano yetu yote. Mapepo ninakufunga, ninafunga, ninatuma malaika wa Mungu wakurudishe. Rudi kwa jina la Yesu. Huna mamlaka ya kukimbia. Mikaeli, mkamate pepo yule, kamata jini lile, ukamweke huru mama yule kwa jina la Yesu. Lipepo la uongo, wewe shetani ni mwongo, unajifanya umetoka, eh? Utatoka kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kupiga kelele, unatoka sasa, piga kelele kwa jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, Baba tunakusifu, Baba tunakushangilia. Asante Mungu, asante Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni tunakushukuru, asante kwa kuweka huru watu wako. Baba wa mbinguni, ninavunja mawasiliano ya watu hawa na mizimu ya mababa zao, mizimu ya babu na babu zao, mizimu Yesu Kristo ni mjumbe wa agano jipya. Hivyo maagano yote yaliyowekwa na babu wa babu zetu, babu wa babu wa watu hawa, inavunjika papa kwa damu ya Yesu. Ndo yale ya ndotoni, watoto wote ninawafyeka kwa panga la neno la Mungu, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua. Asante Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Bwana Yesu tunakushukuru, Bwana Yesu tunakusifu, Bwana Yesu tunakushangilia.